Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo ikiwa ni Jumatano Mei 23 mwaka 2018. Nitakupitisha kwa ufupi katika magazeti yaliyotufikia ili kuona yale yaliyojiri maeneo mbalimbali ya nchi na kupewa uzito wa juu katika magazeti yaliyotufikia. Nitakuwa nami Margaret Chambiri. Mtazamaji wa NEC TV, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema ukuta wa Rais Magufuli wapaisha bei Tanzanite. Habari hii kwa kina inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ajira za marubani ya ATCL kwa wazawa. Habari nyingine, wabunge waifagilia Stiegler's Gorge. Hizi ni habari katika gazeti la Habari Leo, lakini pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua eneo litakalotumika kupakua na kupakia mafuta kutoka kwenye meli hadi kwenye matangi ya kuhifadhia mafuta katika bandari ya Mtwara hapo juzi. Pamoja naye ni Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani. Hili ni gazeti Habari Leo. Gazeti Nipashe, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa jina sasa la Mponza Makonda. Lakini pia kuna habari nyingine inasema simulizi dereva wa Mchina alivyomkabidhi bosi wake kwa majambazi. Habari nyingine ni ya ajali ikionyesha ni habari picha hapa ikionyesha gari lililokuwa limebeba maofisa watatu wa kituo cha uwekezaji nchini ambao picha zake ziko hapa ambao walifariki baada ya kugongana na lori katika kijiji cha Msata Bagamoyo mkoani Pwani juzi. Na habari nyingine ambayo inapatikana ukurasa wa pili kuhusiana na habari hii inasema chanzo ajali maofisa watatu TIC kimeelezwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni gazeti Nipashe. Gazeti Mwananchi, hoja ya Nape yawaweka faragani mawaziri watano na picha yao hapa inaonyesha wakiteta wakiwa pamoja na mwanasheria mkuu wakijadili jambo. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hili inasema utata wa transformer 20 kupigwa radi. Habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema Mbowe kupangua baraza lake la mawaziri. Ni kambi ya upinzani. Hili ni baraza la mawaziri kivuli bungeni. Ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mtanzania, mawaziri wanne, spika na wabunge watifuana. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wanaotangaza dawa ya kuongeza maumbile wasakwa. Habari nyingine ni ya simanzi ile ile kuhusiana na maofisa watatu wa TIC waliofariki dunia hapo juzi. Ni habari katika gazeti Mtanzania. Gazeti la Uhuru, wabunge upinzani wampigia saluti JPM, wasifu kasi ya utendaji kazi wa serikali yake, wasema hakuna asiyeona mambo yanayofanyika. Ni gazeti la Uhuru. Lakini pia kuna habari ile ya ajali ya iliyoua maofisa watatu huko Chalinze, chanzo chajulikana. Habari picha hapa inamuonyesha mwenyekiti wa CCM Rais Dr. John Magufuli akiwashukuru wajumbe wa tume aliyoiunda kuhakiki mali za CCM alipokutana nao na kupokea ripoti ya uchunguzi katika ofisi ndogo za makao makuu ya chama mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam hapo juzi. Habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 6 katika gazeti hili inasema Benki ya Afrika yaisifu Tanzania kwa matumizi bora ya fedha. Ni habari katika gazeti Uhuru. Gazeti The Citizen, habari kubwa ni ile ile ya kuhusiana na maofisa watatu wa kituo cha uwekezaji waliofariki dunia hapo juzi. Walikuwa wakielekea Dodoma katika mkutano na kupata ajali ambapo gari lao liligongana na lori katika eneo la Chalinze mkoani Pwani. Habari picha pia ikionyesha gari hilo ambalo liliharibika vibaya baada ya ajali hiyo, pamoja na picha za maofisa hao wa TIC waliofariki dunia. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema waziri asema atakayepinga mradi wa umeme kufungwa jela. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti Daily News, habari kubwa ni ile ile kuhusiana na kupanda kwa bei ya Tanzanite ni kufuatia ukuta uliojengwa Na rais kutokana na kufuatia amri ya Rais Magufuli. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hili inasema wawindaji wa wanyama, mfumo wa uwindaji wa wanyama sasa hivi ni kwa kadi maalum. Ni habari katika gazeti la Daily News. Gazeti la The Guardian ni habari kuhusiana na inasema wabunge wahoji ukataji miti katika eneo litakalojengwa mradi wa Stiegler's Gorge. Lakini pia kuna habari nyingine, habari ni ile ile ya kuhusiana na simanzi ajali iliyoua maofisa watatu wa TIC. Lakini pia kuna habari picha hapa ikisema hatari haikubaliki, haivumiliki, ni mwendesha bodaboda akiwa amewapakia wanafunzi wanne katika bodaboda. Hii imetokea katika eneo la Goba mpakani Kinondoni, manispaa ya Kinondoni. Ni kwa wanafunzi wa Tegeta A Primary iliyoko katika manispaa ya Ubungo. Hili ni gazeti la Guardian, habari picha hiyo. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema Mtanzania mwingine, mwanamama huyu apata wadhifa wa juu wa kazi ni katika shirika la Umoja wa Mataifa. Hili ni gazeti la The Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa ufupi kwa yale yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo. Habari kubwa ni kuhusiana na mechi ya Yanga na Mbao FC hapo jana, ambapo katika gazeti la Daily News habari hiyo kwa maandishi makubwa inasema Yanga ya ibana Mbao FC ni katika ligi ya Vodacom. Lakini pia kuna habari nyingine inasema viwanja vya Lida kuwa mwenyeji wa michuano ya soka Juni 17. Ni habari za michezo katika gazeti la Guardian. Gazeti la Daily News ni ile ile ya Yanga imevunja ukimya wa kufungwa. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema ni kuhusiana na amri ya waziri kwa vyama vya masumbwi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ni kuhusiana na mchezaji wa Simba Mbonde kutibiwa Afrika Kusini. Ni habari za michezo katika gazeti la Daily News. Gazeti la The Citizen habari inasema ni vijana hawa wa chini ya miaka 18 waangazia michuano ya inayokuja ya Afrika, ni kwa vijana walioko chini ya umri wa miaka 18. Ni gazeti la Citizen michezo. Gazeti la Uhuru, ngoma akubali yaishe, Nigeria atiliwa shaka. Habari nyingine inasema Yanga yalipa kisasi kwa Mbao. Lakini pia kuna habari hapa inasema Simba kuibomoa Lipuli. Hili ni gazeti la Uhuru michezo. Gazeti Mtanzania, Lechantre awataka hawa hapa Msimbazi. Hili ni gazeti la Mtanzania michezo, habari kubwa hiyo. Gazeti Mwananchi, mbinu za kutamba kimataifa hizi hapa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Yanga yaona mwezi ligi kuu. Ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Nipashe, Yondani aianika Yanga ikizinduka, Kamusoko aitoa shimoni, akili sasa kombe la shirikisho. Ni habari ya michezo katika gazeti la Nipashe. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nihitimishe kwa habari katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo. Habari kubwa ni ile ile ya Yanga yapata ahueni, lakini pia kuna habari nyingine inasema Simba wa muahidi makubwa JPM. Ni gazeti la Habari Leo michezo. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Mlikuwa nami Margaret Shambili, nikutakie asubuhi njema.